Kwa mara ya kwanza kabisa tunafungua Photoshop yetu, tunaanza kuelekezana kama tulivyoahidiana kuwa tutaanzisha kozi ya graphic design. Tutawezeshana mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza kufanyika ndani ya Adobe Photoshop, ikiwemo masuala ya graphics, kwa kuna programu nyingi za kufanyia graphics. Lakini kwa leo tuanze Adobe Photoshop kuangalia vitu vya msingi ama vya muhimu. Kitu cha kwanza cha muhimu kwa mtu ambaye anajifunza, kwanza aweze kuingiza picha au image au document ndani ya Photoshop. Kitu cha mwanzo cha muhimu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye file, kama unapoiona file, uta click mara moja, then baadaye tunaenda kwenye open. Alafu tutafuta image yetu yoyote. Image maybe hiyo ya paka, tuta click mara moja pap, tutabonyeza enter au tuta open hapa, open tutabonyeza kwa pop, tayari hapa hatua mwanzo tumeshaweza kuingiza image yetu ndani ya Adobe Photoshop. Okay. Kwa hiyo hatua pili tunataka kuangalia namna ya kutumia tools nyingine. Tools ya mwanzo tunapoiona hapa katika mtiririko huu wa tools tofauti tofauti, tools ya mwanzo iko ni Move Tools. Tools hii kazi yake ni kufanya nini? Ni kuondosha picha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii Move Tools. Vile vile Move Tools ina kazi ya kupoint kwenye upande wa layer. Okay. Haya, layer, hii layer ni class nyingine ambayo tutaendelea kuisoma endapo tukiendelea na darasa letu. Okay. Tumeshaweza kuingiza picha yetu ndani ya Adobe Photoshop. Kitu cha pili cha muhimu ni kuweza kutumia tools nyingine ama kifaa kingine ambacho kinapatikana ndani ya Adobe Photoshop. Cha pili muhimu ni text layer. Hii text layer maana yake ni panel ya maandishi. Kwa hiyo hapa ukitaka kuiselect hii, maana yake uta click mara moja pap, tayari umesha iselect, na huko juu zinakuja information zake zinahusiana na text. Kwa hiyo vipi utaweza kuitumia text? Text baada ya kubonyeza kwenye T hapa utaweza kwenda kuandika maneno yoyote yale ambayo wewe unahitaji kuyaandika. Mfano nita click pap, ita highlight hapo, nitaandika ndani ya keyboard yangu paka. Umeona nishaandika paka. Baadaye nitabonyeza enter. Enter ndani ya keyboard yako au right huko juu. Haya, sasa tumeshajifunza panel mbili au tools mbili. Ya mwanzo ilikuwa ni move tools, ya pili ni tools. Yeah, ya pili ni text. Okay. Sasa move tools kazi yake ndo tutaiapply hapa. Tutakwenda kwenye move tools ambayo hii hapa, tutai select pop. Sawa sawa, eh? Haya, halafu tutakwenda kuibonyeza hii paka, maandishi yanayosema paka, tutaibinya, tutaiondosha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeona matumizi ya move tools, kazi yake ni kuondosha kitu chochote kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Okay. Na kitu cha msingi kwa leo ni color. Sawa, color. Maandishi ya paka ni meusi, kwa hiyo tunataka kubadilisha color. Haya, chini kabisa huku kuna panel ya color. Umeona hii rangi ya orange, hii ni panel ya color. Kwa hiyo kuna set foreground color na kuna set background color. Kuna color ya mbele na color ya nyuma. Sawa. Color vipi tutaitumia color? Haya, kwanza tujiulize color yetu tunataka kuitumia wapi kwenye maandishi haya. Tunarudi kwenye text tools hapa hapa. Hakikisha unachokitumia, hakikisha tools ambayo unaitumia umeiselect kama hivi. Haya, baada ya kuselect tutakwenda kwa highlight, tuna click maandishi yetu, tuna highlight hali ya kuwa umezuia. Alafu kwa vile maandishi ni meusi na panel yetu ya color hii inatuonesha hapa kuwa hapa pana rangi ya orange, lakini pia huko juu Kuna rangi ya black ambayo ndio rangi ya maandishi yetu. Kwa hiyo vipi tuibadilishe? Tutaklik hapa kwenye color mara moja pap, baadaye tutachagua rangi ambayo tunaitaka. Kwa mimi hapa nitachagua rangi nyeupe. Rangi nyeupe umeona, ukiweka nyekundu, ukiweka pinki, rangi ni hizi huko juu. Kama mtaalamu wa kodi hapa utaweka kodi zako mwenyewe. Mfano kama mtaalamu wa kodi unaweza kuchagua rangi unayoitaka kwa kubonyeza keyboard yako, lakini mimi nitachagua rangi nyeupe. Baadaye nitabonyeza okay, halafu nitabonyeza enter. No, sorry. Baada ya kubonyeza okay, baada ya kuchagua rangi hapa, chagua rangi nyeupe, nitabonyeza okay, halafu nitatika hapa juu pap. Kwa tayari tumeshabadilisha rangi. Kwa leo tumejifunza move tools na texts na kuweza kubadilisha rangi kwenye maandishi. Asante, tukutane kwenye lesson inayokuja.